Nilisema mapema kwamba tunakuja kimkakati, tunakuja kuvunja historia ambayo imewekwa na Kagera kwa muda mrefu. Takriban waandishi mnajua miaka 3 hatujapata furaha katika huu uwanja. Leo kimsingi tulikuja na mkakati kuona namna ambavyo tunapata matokeo mazuri na magoli mengi. Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia tunapongeza wachezaji wetu wametoa jasho na damu ili kuhakikisha kwamba rekodi nyingine inaandikwa katika uwanja wa Kaitaba. Tunaondoka na magoli 5 na pointi 3.
Ilikuwa burudani ya namna gani?
Ilikuwa burudani nzuri kwa sababu unaona timu zilipishana. Kocha Medro hakutaka kuheshimu Simba Sports. Aliamua kuwafungua vijana wake, aliamua kuwapigisha mchaka. Simba hii unapocheza nao ukiamua kufunguka lazima uadhibiwe.
Bwana we.
Simba ni klabu kubwa katika bara la Afrika. Kama baadhi ya timu wanakuja kwa heshima, leo mwalimu huji kuheshimu Simba pamoja na wachezaji kwa ukubwa wake, lazima Simba tukuadhibu.
Sasa
Kwa hiyo mimi nafikiri mwalimu wao akajitathmini kwa namna ambavyo walivyokutana na timu kubwa, kwa namna ambavyo wanatakiwa kufanyaje, anatakiwa kucheza.
mpata magoli mawili leo.
Yes, football 2-5 pila.
2-5.
Yes.
Nilisema nyie juzi kwamba 3-2 nyuma kuko wazi. Leo vipi leo?
Mimi nafikiri kila mmoja ameona kwa namna ambavyo mechi ilivyochezeka. Leo hii tuna magoli zaidi ya 29, tuna pointi 33, tumeruhusu magoli 5.
Sahihi. Sahihi. Kileleni mwa msimamo.
Shida kubwa iliyokuwepo sisi leo sio kuruhusu goli. Kikubwa tulichokifuata katika uwanja wa Kaitaba namna ambavyo tunachukuaje pointi. Nafikiri nimezungumza awali, nyinyi mmekuwa mashahidi. Tuna takriban miaka 3 katika uwanja huu hatujaondoka na furaha. Leo tumekuja kimkakati zaidi. Tumejipanga kweli kweli kuhakikisha kwamba tunachukua pointi 3. Tumechukua.
Unakizungumziaje kiwango cha Jean Charles Ahoua? Bao la sita anafunga nyuma ya Elvis Rupia, tofauti yao ikiwa ni bao moja. Tulishuhudia mchezo uliopita Ateba akifunga mabao mawili akifikisha mabao matano, lakini leo Ahoua anagoma, anafikisha jumla ya mabao sita. Unamzungumziaje kiwango chake?
Ni mchezaji mzuri, ni MVP kutoka Ivory Coast. Uwepo wake tunajua ndani ya Simba kwa uwezo wake. Tunaamini kuna vitu vikubwa atavifanya ndani ya Simba. Kikubwa sisi mashabiki na wanachama tuendelee kumpa support. Unajua unapokwenda kucheza klabu kubwa kama Simba, unaposajiliwa katika klabu kama Simba, maana yake mtu ana uwezo mkubwa. Leo kuna watu wengi wanazungumzia Ahoua, lakini leo unapozungumzia Ahoua ana assist zaidi ya 4 nafikiri, ana goli 6. Katika magoli ya Simba amehusika kwenye magoli mangapi? 10. Ndio utamuona ni mchezaji ambaye wa namna gani. Kwa hiyo kikubwa kuendelea kumpa support ili kuhakikisha malengo yake yanatimia, pia anatimiza malengo ya timu.
Kwa mara ya kwanza mnamshuhudia Elie Mpanzu hapo.
Mpanzu.
Wakati tunazungumza awali utuambia kwamba mnataka material fulani hivi ya Emmanuel Arnold Okwi. Umeonaje material haya?
Mimi nafikiri waandishi mnauliza kwa sababu ni kazi yenu, lakini uwezo wa Mpanzu mmeuona. Tulikuwa tunamtafuta mtu ambaye anaweza akacheza nyuma ya steka, ambaye ana uwezo mpira wa kuficha akalazimisha. Dribbling ana uwezo mkubwa, anaweza kupiga chenga, ana kasi. Mimi naamini kuna kitu kikubwa katika Simba atakuja kukiongeza. Kikubwa kama nilivyosema awali, tutekeleze majukumu yetu mashabiki, tuendelee kuwapa support wachezaji wetu.
Sisi tunauliza hivyo kwa sababu tunajua wachezaji wengi wa kigeni wakija hapa mara kadhaa wamekuwa mechi yao ya kwanza wakikiwasha, alafu baadaye inakuwa dhaifu hali.
Nafikiri tulizungumza asubuhi na niliwahi kukwambia East Africa kwa sasa hakuna mchezaji winga ambaye ana uwezo mkubwa kama Elie Mpanzu.
Wewe
Kwanza ana sifa ya kwanza, anapiga miguu yote. Anapiga kulia, anapiga kushoto. Ana uwezo wa kuficha mpira, ana uwezo wa kufanya pressing, ana uwezo wa kupiga chenga na uwezo wa kufika eneo la tukio. Ni mchezaji mzuri na na imani kuna makubwa atatufanyia kwenye klabu ya Simba.
Awali Kisugu uliniahidi ya kwamba Ladack Chasambi mchezo wa mwisho Kagera Sugar ilicheza dhidi ya Simba Sports Club kwenye uwanja huu alifunga dakika ya 24, bao lake likaja kusawazishwa na Obrey Chora Chirwa, lakini leo anaingia kuchukua nafasi ya Awesu Ali Awesu, anatengeneza triple assist, akitengeneza assist tatu. Ulichokizungumza ulikuwa umelenga nini na umeona nini baada ya mchezo?
Niligundua ni kijana ambaye ana talent kubwa sana na naamini akaendelea kumsikiliza mwalimu, akabaki kwenye nidhamu, inshallah kwanza Mwenyezi Mungu na imani atafika mbali. Kikubwa tu ni kuendelea kumpa support, kikubwa ni kuendelea kumpa moyo kijana wetu. Ni kijana na talent kubwa sana. Mimi naamini atafika mbali sana.
Uzungumza mwanzoni ukasema mna mechi tatu hivi za ushindi na kutangaza ubingwa. Unaonaje dira yake?
Tuna masaa 22 tu yaliyobakia kuzungumzia ushindi wa Kagera.
Bwana we. Hayo.
Tukishatoka na hapo tunamaliza, tunaangalia JKT Tanzania anaondokaje. Inshallah kwanza Mwenyezi Mungu tunarudi Dar es Salaam, tunakwenda kumchinja JKT Tanzania katika uwanja KMC. Tukitoka na hapo tuna jambo letu Singida.
E bwana, ule msimu wa kufunga mwaka sasa umewadia, si wengine ni Vikindu New Village wanakuletea mradi mpya wa viwanja uliopo Vikindu Vianzi, yaani kwa bei poa, kwa shilingi milioni 1.5 tu unajipatia kiwanja chako chenye ukubwa wa mita 40 kwa 50. Unangoja nini? Njoo ufunge mwaka kibabe na Vikindu New Village. Viwanja vyetu ni tambalale, pia vimezungukwa na huduma zote za kijamii, yaani ni ushuani kabisa, na kubwa zaidi, chaguo ni lako. Ununue mtaa wa Uzunguni, Bombay, Vegas, Mbweni au Mombo. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa simu namba 0760 042 571 au 0714 586 642. Vikindu New Village, viwanja bora kwa makazi bora.